Haziwezi pelekwa kama Junet hajakufa. Kama Junet anatamani hizi vitu zipelekwe huko, watu wa Suna East wapige magoti, Junet akufe, ndio Ruto apeleke huko Suna East hizo vitu. Huku tuletewe huku. Ndio mimi nataka kuambia Junet, lazima ukufe ndio zikuje. Lazima ukufe, haziwezi kuja kabla hujakufa. Na mimi naomba watu wa Suna East, watu wa Suna East constituency ambayo Junet anaongoza, watu wa Suna East waombe Junet akufe, waletewe gas cylinders. Si Junet amesema hizo vitu zipelekwe huko? Anasema kama hao wamekataa zipelekwe huko. Mpaka Junet wanaongea na hasira. Junet anasema hizo vitu zilipelekwa Ol Kalou, hizo gas cylinders, si hata sisi tuletewe huko. Wacha niseme hivi. Wacha niseme kwamba mambo ya Ol Kalou ambayo Ruto alimwaga mabilioni, akamwaga kila kitu, state machinery yote ilikuwa Ol Kalou, state machinery yote, ma PS, CS, wabunge wanatembea na pesa kwa magunia, pesa ya SHA na ya affordable housing, kila kitu ilikuwa huko, kila kitu. Lakini akapoteza kwa candidate ambaye ni maskini, hana kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Ol Kalou walijua ile kitu wanataka. They wanted what they know. They knew what they wanted. A chicken can eat in the whole village, but it knows where it is going to lay its eggs. Kuku inaweza kula kijiji mzima, but inajua mahali inaenda kutaga mayai na hautaionyesha. Hautaionyesha. Mpaka boats hizi za engine za kuendea kwa maji, boats zikapeanwa, boats zikapeanwa huko, boats kwa fish pond, fish pond bwana. Lakini Lake Victoria haijawahi pewa boat, engine boat. Fish pond Ol Kalou inapewa boat, fish pond. Na hiyo kitu ya Ruto kupoteza hiyo kiti imeleta hasira, watu wako very bitter. Wako very bitter, people are very bitter in this country. Wako very bitter. Mpaka Ruto ameita Waluhya wa Bungoma kule State House jana wamsaidie kuomboleza. Waluhya wa Bungoma ambao waliletwa na Wetangula wamsaidie kuomboleza. Mpaka Junet wanaongea na hasira. Junet anasema hizo vitu zilipelekwa Ol Kalou, hizo gas cylinders, si hata sisi tuletewe huku. Tuletewe huku. Ndio mimi nataka kuambia Junet, lazima ukufe ndio zikuje. Lazima ukufe, haziwezi kuja kabla hujakufa. Na mimi naomba watu wa Suna East, watu wa Suna East constituency ambayo Junet anaongoza, watu wa Suna East waombe Junet akufe, waletewe gas cylinders. Si Junet amesema hizo vitu zipelekwe huko? Anasema kama hao wamekataa zipelekwe huko. Haziwezi pelekwa kama Junet hajakufa. Kwa hivyo watu wa Suna East, kama Junet anatamani hizi vitu zipelekwe huko, watu wa Suna East wapige magoti, Junet akufe, ndio Ruto apeleke huko Suna East hizo vitu. Ile ujinga walifanya kule Malava na Mbeere, hiyo ujinga ndio walijaribu kupeleka Ol Kalou. Ol Kalou wakapata na wajukuu wa Mau Mau, wajukuu wa Mau Mau ambao hawaogopi. And the people stood their ground and refused to succumb to intimidation. The people of Ol Kalou stood their ground and refused to succumb to intimidation. Wakasema Kamau wa Ol Kalou sio wanyama wa Malava. The people of Kalou stood their ground. They faced the state machinery, the state violence machinery that was unleashed in Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, wa mama kwa wazee, kwa watoto, kwa wababa, waliface hiyo state machinery. Wakawaambia mtatuua, if you have come here to kill us, you will kill us. Na mimi naambia Wakenya, hiyo ndio blueprint ambayo inafaa itumike Kenya mzima. Hiyo ndio blueprint. Tumepata blueprint sasa. Sisi tunaogopanga. Hata hapa kwa street tunaogopanga Subaru, sijui kwa nini. Kuanzia jana nimejiuliza, Mbona tunaogopanga hii Subaru? Mbona tunaogopanga? Watu wa Ol Kalou wametuonyesha kwamba hiyo Subaru wenye wanakaa ndani ni binadamu ambao inafaa ufesi waulize, what do you want? Mnataka nini? What do you want? Tuna congratulate watu wa Subaru, ile mfano wameonyesha Kenya ni mfano mzuri sana. Nyinyi wote mnajua Ruto na UDA waliiba Malava. Malava walitumia state violence and bribing and rigging. Wakashinda na kura ya 400. Between Ndakwa na Seth Panyako kulikuwa difference ilikuwa kura 400. Kule Mbeere ilikuwa kura 500 difference. Wali unleash state violence in Mbeere na bribery na rigging in Mbeere and Malava. And the people in Mbeere and Malava were overpowered. Mpaka UDA ikachukua hizo viti mbili. Hiyo ujinga ndio walikuwa wanaenda nayo Ol Kalou. Na wakakutana na watoto wa Mau Mau Ol Kalou. Na sisi nataka kuambia kwamba ile strategy Ruto amebaki nayo Kenya hii, ile strategy amebaki nayo ni state violence, bribery and rigging. Hana ingine. He doesn't have any other. Persuasion has failed. Ruto hawezi persuade watu wa mvote. He can no longer persuade people. That one will not work for him. So imebaki voter bribery, rigging and state violence. Na state violence watu wa Ol Kalou wametuonyesha vile tutadili nayo. Hata Babu Owino alisema going forward Kenyans must protect themselves. Kenyans must protect themselves. Watu wa Ol Kalou wametuonyesha vile tutadili na rigging, vile tutadili na state violence, vile tutadili na voter bribery. Voter bribery, watu wa Ol Kalou wametuonyesha kwamba take everything you are given but do not vote that person. Chukua kila kitu but msipigie huyo mtu kura. Chukua kila kitu. Ni maendeleo gani ambayo ina time wakati mbunge amekufa inaletwe? Kama alikuwa anataka kupeleka maendeleo Ol Kalou, si amekuwa na miaka 4, si amekuwa na 4 years tangu uchaguzi ishi? Mbona anaenda kuwadanganya sahi? Watu wa Ol Kalou wakaangalia wakaona tumekuonea 18. Saa hizi ndio tutaletea maendeleo kwa sababu mbunge wetu amekufa, tutakuonyesha. Sasa zile post za stima zilipelekwa huko, zimetolewa huko. Transformer zimetolewa huko. Hata boats nasikia ziliibwa sijui usiku ama nimesikia kitu kama hiyo. Zile transformer zilikuwa zimetolewa Mbeere. Unajua hizo zilikuwa za Mbeere. So sijui kama zimerudi Mbeere ama zimepelekwa mahali pengine ama zimepelekwa kwetu Malava. Aza Malava zilitolewanga wakati uchaguzi iliisha. So ile kitu mimi nataka kuambia, na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, unajua sisi tulikuchukia, walitudanganya wewe ni mkabila, wakatudanganya wewe ni mfisadi, wakatudanganya bla bla bla. Kumbe hao ndio wakabila, hao ndio wafisadi. Sasa hizi akina nani wanasema jamii yetu, jamii yetu, si John Mbadi na Gladys Wanga na nani na Opiyo Wandayi ndio wanasema mambo ya jamii yetu. Rigathi Gachagua aliwaachia mambo ya ukabila. Rigathi Gachagua siku hizi haongei mambo ya ukabila. Eh? Kwa hivyo mimi nasema hakuna mahali Ruto atatorokea. Hii Kenya ikifika 2027, 2027, hata hii Western nimeona ati alileta watu hapa jana State House wa Waluhya wamsaidie kuomboleza. Nataka nimwambie Western saa hizi tuko na mtu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Na wache Sifuna aende afanye homecoming tarehe 25. From that day, kama mna doubt jamii ya Mulembe, angalieni kutoka tarehe 25, tarehe 26. We are going to lock Western completely, completely. Si sasa tuko na Edwin Watenya Sifuna na hatutaki mchezo. Mudavadi na Wetangula tumemalizana na hao. Wakule hii miezi imebaki 12, waenda wapumzika, waenda kulea wajukuu. Huyu mzee anaitwa Atwoli. Huyu mzee anaitwa Atwoli. Huyu Secretary General wa COTU aendelee tu kupiga hiyo kelele anapiga. Anaambia Sifuna ati usipokuja kwangu mimi ndio niko na password, usipokuja kwangu upate upresident. Yeye ameshinda, amesupport Raila miaka ngapi? Huyu Atwoli. Hiyo password mbona hakupea Raila? Mbona hakupea Raila?
Sisi hatutaki hiyo password yake, akae naye msaidie. We don't want it. Atwoli ni mtu wa roho mbaya, hataki kuona kijana Mluhya akiinuka. Na mimi nataka nimalize kusema hivi. Hata wajaribu kutugawanyisha kikabila hawataweza. Wamejaribu, wameshindwa. Wamejaribu kutuambia adui ni Mkikuyu. Tumewaambia ngo, this time we are not buying that narrative. Ati Mkikuyu ndio adui yetu. We are not buying that narrative. Adui yetu hapa Kenya ni mmoja, ni bad governance and corruption. Bad governance and corruption. Kila mara tukitaka kupigana na adui wetu wanatuambia Mkikuyu ndio adui, Mjaluo ndio adui, Mkikuyu ndio adui. We are not going to buy those narratives. Ati Mjaluo ndio adui, Mkikuyu ndio adui. We are not buying those narratives. Saa hizi tunaungana Wakenya wote. Umeona mboga ya Kikuyu saa hizi wamesema hawa hawataki president, hawataki running mate, but kwa sababu hao ndio waliweka Ruto, hao ndio wanaleta numbers na watu wengine pia tuungane na hao kutoa William Samoei Ruto. Na sisi tuko side yetu, tuko na Kalonzo, tuko na Sifuna, tuko na Matiang'i, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Okiya Omtatah side yetu. Tuko hata na huyu jamaa ako hapo na hata huyu yuko. Kwa hiyo mimi nasema saa hizi Ruto hana mahali pa kutorokea. Pesa yake haitamsaidia. Tunajua ako na pesa mingi. Ruto ni tajiri saa hii sana. Ruto is very filthy rich. Filthy rich. He has amassed a lot of wealth. Hiyo pesa tunataka. Kama nyinyi ni Wakamba, msikubali Ruto akuje bila tear gas na bila gas cylinder na mattress na viatu na boats. Kama nyinyi ni Waluhya, msikubali Ruto akuje bila gas cylinder, mattress, blanketi na kisiagi. Saa hizi Mluhya usikubali unga. Mluhya saa hizi usikubali unga, uliza kisiagi. Kisiagi. Kisiagi ni yetu kama Waluhya. Hata hii Nairobi mimi nikitafuta nyumba, Mluhya yeyote akitafuta nyumba ni Nairobi, kitu ya kwanza naulizanga landlord, kuna kisiagi karibu? Hiyo ndio kitu naulizanga ya kwanza. Kwa sababu sisi hatukuli ugali ya mfuko. Ama ukitafuta nyumba hata uulizi, unatembea mtaani ukitafuta mahali kisiagi inafanya nini? Inaguruma. So mimi namaliza kwa kusema kwamba Ruto, nataka nikuambie hivi, na huyo Sifuna mnanyanyasa huyo, mna persecute. Sifuna, chukua kila kitu kutoka kwa Sifuna. Take everything away from him. Chukua hiyo deputy minority leader, chukua kama ako kwa kamati kwa Senate, nyang'anya yeye hiyo. Take everything, we are not interested with that. Lakini Sifuna kuna kitu moja ako nayo, hiyo hamtachukua. Na hiyo ndio kitu sisi tunataka kutoka kwake. Courage. Hiyo hamtamnyang'anya. Hamtamnyang'anya courage. Hiyo ndio tu ndio tunataka kutoka kwa Sifuna. Mnyang'anyeni kila kitu. Na naambia jamii ya Mulembe, saa hizi kama wewe unatoka Western, unasimama MCA, unasimama senator, unasimama women rep, unasimama governor, unasimama nini? Kama wewe huimbi Edwin Watenya Sifuna, kwa sababu Wakalenjin wanaimba nani? Ruto. Wakamba wanaimba nani? Kalonzo. Wakikuyu saa hizi wanaimba nani? Gachagua. Kama wewe unatoka Western, wewe ni Mluhya na uimbi Edwin Watenya Sifuna, tutakusukuma uende utokomee Lake Victoria, samaki zikukule. Asanteni na Mungu awabariki.